Tunapozungumza tuna dira ya 25-50. Ile yenyewe imeeleza katika kila sekta nini kinapaswa kufanywa. Sasa mgombea anapokuja anazungumza tu kutoka kwenye kichwa chake. Maana yake hii kazi yote iliyofanywa ya kuunda hii dira, yeye kwake haina maana.
Kwa hiyo kama nakuelewa vyema ni kwamba kabla ya kiongozi kutoa tamko lazima atazame taratibu, lakini pia acalculate the risks kwenye maamuzi atakayoyatoa kwa kuzungumza tu.
Yapo mambo kiongozi anaweza kuyatolea maelekezo ambayo sio ya kisera. Mimi kama tuseme kwa mfano ni rais, umekuja hapa, pana maafa ametokea. Kusema jamani, hebu nani waziri mkuu, wewe ndio unashughulikia kamati ya maafa. Nataka kuona 1 2 3. Sawa. Watu wanalalamika pengine kumekuwa na ujambazi uliokithiri. Rais unamuita IGP, unaambia hii sasa ni amri yangu kama rais, kama amiri jeshi mkuu, nataka kuona hili jambo limekoma. Lakini ukija kwenye mambo ya kisera, rais huwezi tu ukaja ukaamua kuanzia leo wanafunzi wote watakaomaliza darasa la 11, la 12 watakuwa hivi na hivi, na kuanzia leo wanafunzi wote wataanza darasa la kwanza mpaka form 6 hivi. Lazima hilo ni jambo la kisera. Unakaa na watu wa elimu, wanatunga hiyo sera ya elimu na inashirikisha watu mbalimbali. Ujue mambo ya mitaala ya curriculum kwenye Wizara ya Elimu, mpaka watu wa kawaida mitaani, viongozi wa kimila, sijui wafugaji, nani, wote wanashirikishwa kutoa maoni yao, ili mwisho likipatikana jambo, lipatikane jambo linalokubaliwa na wote, lakini linalotekelezeka.
Ni mitaala.
Sawa sawa.
Sasa ikiwa unataka wewe kichwa chako amri, yani ile tunasema amri yako wewe ndio iwe muafaka kwa watu wote, no, tunaweza tukafika pahala pabaya.